Taabu ya nchi hii yetu ni ya kwamba kuna wengine ambao hawatosheki. Taabu yetu sisi kama nchi ni ya kwamba kuna wengine ambao wakiona mema yakitendeka, fikira zao zaota na kuona mabaya, kwa sababu nia yao ni mbaya. Kila saa hata nchi ikiendelea mbele, wajaribu kutuvuta turudi nyuma, na siasa ya mgawanyiko, siasa ya kikabila, siasa ya ujinga, siasa hata uwezi ya uongo. Juzi juzi anasema ya kwamba kwa sababu tunataka kujenga hospitali kubwa ya referral Nanyuki, na hatujawahi kuwa na hospitali kubwa. Mnajua referral ile imekuwa huko, pressure yote imerudishwa kwa governor hapa kule Nyeri kwa sababu hakuna referral upande hii yenu. So tukasema tunataka tuijenge na tukaweka pesa ndio tuanzishe hiyo hospitali. Mtu anasimama anasema pesa imeibiwa. What he knows, ile anajua yeye mwenyewe ni njia ya kuharibu, ni njia ya kurudisha watu nyuma. Mimi naambianga watu, angalieni, wakati mzee Kibaki alikuwa anaongoza hii serikali mwaka wa 2007, growth ya rate ya nchi yetu ilikuwa imefika 8%. Sijui kama wengi wenu mnakumbuka. 2007, 8%. Wakati huyu mtu alileta furugu na akaingia serikali, growth hiyo ikashuka kutoka 8% close to 0.5%. Ikaanza tena kazi ya kuinua growth ya uchumi. Kweli au sio kweli? Na yale mimi nasema sio uongo, the facts and the statistics are there. Right? Sasa wakati mimi na ndugu yangu hapa tunajaribu kuinua tena, ndio huyo sasa na makelele yake, oh, sijui hii, sijui hii, sijui hii, sijui hii, vitendawili na uongo, danganya, Eurobond pesa iliibiwa, hii sijui hii, sijui hii. Jameni, tutakula vitendo au tutakula maneno? Si ni vitendo? Jameni, mtakubali mtu akuje atuharibie kazi ambayo tumeanzisha? Mtakubali watu wakuje waweke break maendeleo ambayo tumeanzisha ati kwa sababu ya kujipenda?